Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, cha kwanza tunachokifanya ni uhamasishaji. Tunafanya uhamasishaji kwa kadri tuwezavyo. Mbali na uhamasishaji, tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa wananchi na vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi zetu. Mbali na vijiji, pia hata wananchi ambao wako mijini lakini wanapenda kufanya shughuli nzima za ufugaji nyuki, tunatoa elimu kwao. Mbali na elimu na uhamasishaji, pia kuna funds mbalimbali ambazo huwa zinatolewa. Kwa mfano, ukiona watu wa TAFU ambao ni Tanzania Forest Funds, wale ni watu ambao huwa wanasaidia kufadhili miradi mbalimbali ambayo ni ya kiuhifadhi, hasa kwenye mambo ya ufugaji nyuki pia na mambo ya misitu. Kwa hiyo ni moja ya nyenzo ambazo zinatusaidia sisi kuimarisha na kuwafanya wale watu wawe pamoja na waifanye kazi nzima ya shughuli ya ufugaji nyuki, pia ikiwa ni sehemu ya kuiwezesha jamii ya Kitanzania kujikwamua kipato. Kwa lengo kubwa ni kuiwezesha jamii kujikwamua kipato kwa kutumia shughuli nzima za kiuhifadhi. Kuhusu soko la mazao ya nyuki hasa kwa asali ni lipo kubwa. Tunasema kwamba uhitaji wa asali ni mkubwa zaidi ya uzalishaji ambao tunaofanya kwa sasa hivi. Ndio maana kazi kubwa tunayoifanya ni ya uhamasishaji ili watu wengi waingie kwenye hii industries ya swala la ufugaji nyuki ili tuweze kukidhi mahitaji ya wananchi, pia mahitaji ambayo yako nje ya nchi. Ukija kuangalia mpaka sasa hivi wamekuja wananchi wengi sana pale ofisini wakihitaji kujua ni wapi wanaweza kupata asali, lakini kwa wananchi na wale wadau ambao tulikuwa tunawafahamu sisi, ukiangalia kule hawana asali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kabisa kwamba ni kitu ambacho kinahitajika sana, kina umuhimu sana kwenye jamii, lakini hakipatikani kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwamba soko ni kubwa sana, lakini tatizo ni uzalishaji ni mdogo mpaka sasa hivi. Ukija kuangalia takwimu ambazo tunazo, tuna takwimu ambazo zipo kwenye mazuki za wananchi au wale watu wanaozalisha mpaka sasa hivi sio chini ya kilo 900,000, sio chini ya kilo 900,000 kwa mwaka wa fedha 2019/20. Zile takwimu za uzalishaji huwa tunazikusanya kila baada ya mwisho wa mwaka wa fedha. Kwa tuna takriban kilo 900,000 ambazo ni kama tani 900 hivi ukija kupata hizo hapo. Kwa ni takwimu za uzalishaji ambao upo kwa kanda ya Ziwa kwa wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli nzima ya ufugaji nyuki. Tumepakana na nchi ambazo zina uhitaji mkubwa sana wa asali.
Soko la nyuki ni kubwa, soko la mazao ya nyuki ni kubwa, ingawa unaweza kukuta kuna maeneo ya ndani sana huko, unaweza kukuta wengi wanalalamika kwamba labda hawana wateja, lakini soko ni kubwa. Swala zima hapo ni mawili. Kwanza ni kulitangaza kwanza, na sisi ndicho tunachojitahidi sana kwa wadau wetu, tunajaribu kutangaza soko kwamba kuna asali ya kutosha ipo maeneo fulani fulani. Lakini cha pili, hata ubora, na ndio hapo tunapambana kwa kiasi kikubwa sana kwamba lazima yale mazao ya nyuki kwa maana ya asali na nta kuwe na ubora fulani, kwa sababu ukiangalia kwenye soko la nje wao wana standard zao za ubora wa asali wanaoitaka. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuwafundisha wananchi wafuge kisasa na kufuata zile taratibu za ufugaji bora na uchakataji pia. Maana ukishavuna unachakata. Kwenye uchakataji kule mara nyingi ndio asali inaharibiwa pale. Kwa hiyo tunajaribu kuwaeleza wafuate zile taratibu za kitaalamu kwa ajili ya kuchakata, wapate mazao ambayo itakuwa na ubora wa juu, ambayo ndio sasa hayo endapo yatakuwa wanauza, wale wateja wanaweza wakaona ubora uko kiasi gani na soko likazidi kupanuka. Kwa hiyo soko lipo, lakini tunajitahidi kutangaza na pia wananchi wetu kuonyesha namna gani wanaweza wakafanya ili mazao yale yawe na ubora unaohitajika.